Barabara kabisa mtazamaji, mahali popote ulipo, 22 dakika zimesalia kuweza kutimia saa 2 asubuhi. Ni furaha iliyoje wakati sawa na huu tunapokutana ndani ya kipindi Kudzacha, ikiwa ni Ijumaa ya mwisho kabla ya sikukuu ya Krismasi ambayo itakuwa siku ya Jumapili, na serikali tayari kupitia kwa waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kindiki Kithure amesema kwamba Jumatatu tarehe 26 itakuwa ni sikukuu. Jamani, watu wasende kazini, lakini wengine wetu tutakuwa tuwadunda kazini. Aya, isitoshe kumbuka vile vile pia ile sikukuu nyingine ya mwaka mpya inaangukia mahali pazuri Jumapili. Kwa hiyo siku inayofuata itakuwa nini? Angalau kidogo nitakuwa nyumbani kule pwani nikipiga mboko ya mnazi. Mtazamaji, kombe la dunia limeisha. Tuliwaambia World Cup itaisha, hamkuamini. World Cup imeisha, lakini msijali, World Cup iko KBC 2026 kama Rose itakuwa hai. Karibu sana ndani ya Kudzacha, kikosi kizima kiko ndani ya studio, lakini kabla kujitoma kwenye mada, angalau ni vizuri tuweze kujuliana hali. Kushotoni kwangu yupo bibie Zainab Said. Mambo vipi Zainab?
Poa sana, poa.
Uko chonjo?
Alhamdulillah, sina neno, labda nyinyi.
Unajua nikikuacha Kudzacha mara mwisho ulisema kuna watu wa dakika 2, sijui dakika ziliongezeka.
Dakika za kufanya nini? Za kuzungumza ama?
Ah, shikilia hapo hapo Zainab. Mara hiyo clip yako niliona ilienda viral sana, na wa kwanza kuipeleka viral alikuwa ni director Fadhili Athumani. Do, Fadhili, naonekana hizo dakika 2 za Zainabu zilikubamba sana. Haya, katikati mwa kiwanja yupo mchezaji wa kulipwa Mama Maliwaza mwenyewe Mwanza. Pole sana kwa kumpoteza ndugu yenu, rafiki yenu, mwigizaji mwenzenu. Lakini sijui hali yako iko vipi mama asubuhi ya leo? Naona background yako na mavazi yako burudani kabisa.
Nashukuru, isipokuwa ni hali ya kawaida, lazima tukubali, manake yule ametangulia, sisi tu ndio tunangoja pia wakati ufike. Ehe, isipokuwa tu tamiss sana sana, sababu alikuwa ni wa mwelekeo, mcheshi kama wewe hapo. Saa ingine Sariaso anasema watu wacheke kwanza, watoe ile jamsi yote ndio tupige burudani la kipindi.
Ndiyo.
Lakini hata hivyo ni Mungu, wakati ulifika. Twamwombea tu aende mahali pema peponi, kwa sababu alikuwa na roho safi.
Amina.
Katika wasanii wenye roho safi, yeye naweza mweka nambari moja, na hana ubaguzi wala nini, mkikorofishana na kuleta karibu, na ndio maana amesifika na amependeza.
Wazi. Asante sana, na vile vile pia poleni sana kwa wale waigizaji wote ambao mlikuwa naye. Mungu na sisi tulio hai atupe mwisho mwema. Vile vile pia mtazamaji, yuko Juba Dasan Abdalla Mambo. Huyu Abdalla Mambo msikilizaji, anainua michuma huyu, anaweza kamwenua Kamche na Zainab Atago. Abdalla Mambo, mambo.
Halo.
Abdalla Mambo, mambo.
Aise, nashukuru. Hali gani?
Nashukuru kabisa, uko fiti.
Aise, Mungu anaweza.
Itabidi pia nipeleke na ile gym, achana na mambo ya uji sasa ni gym. Uko salama lakini kaka?
Nashukuru ndugu yangu.
Oh, upo mkondo.
Inapendeza. Na mtazamaji kwa mara ya kwanza alifikiria ati likizo itaisha. Nyo. Subutu. Oh, Kamche yuko hapa, mimi niko live, niko White Sand. Kamche niko live. Ah, Rashid saizi London ni saa 3 ninalala. Asu ndudi kudzacha. Karibu dadangu, mambo. Atoka kasirika.
Mambo mengi muda mchache, yani siyamaliza hata ile nilokuwa ninayapangia nikayafanya mimi, yani muda hautoshi, haujawahi tosha humu. Sijui kama tutaongeza hizi siku, yani badala ya masaa 24 sijui yawe kama masaa ngapi? Masaa 34. Tuongeze masaa 10 zaidi. Pengine wengine wetu tutamaliza hizo shughuli.
Una neno lakini dada, naona leo umekuja kinyumbani nyumbani, leo wapendeza dadangu.
Msimu wa Krismasi huu jamani, msimu wa kupendeza. Kama mwaka mzima ulikuwa wasukuma sukuma ng'ang'ana ng'ang'ana bwana, wakati wa kuridhisha moyo, acha moyo uridhie jameni. Ununulie chochote kizuri, moyo wako uridhike.
Lakini wewe Kamche, mimi nina swali. Payslip yako mimi naijua. Hizi hoteli kubwa kubwa nani ya kupeleka?
Yummy.
Halo.
Umemwaga, umemwaga, umechoma kabisa
Director, tafadhali zima kipaza sauti cha Mwamkondo, naona yani yamwaga mtama, yani yako yaenda overboard, yani excess.
kwenye.
Haya, Kamcha amesema tuzuie kibandiko. Mtazamaji, basi karibu asubuhi ya leo ndani ya mduara wa Maliwaza, ambapo upo tunajadili mada mbalimbali za kijamii. Ni mada ambazo mtazamaji, endapo utakuwa unatufuatilia kwa kina, kama una kasoro moja ama nyingine, utakuwa unajirekebisha. Ndio tunaweza kuwa sisi wengine wanne ni vijana, lakini mama yupo, lakini tunaweza kuwa ni vijana, urefu, ufupi, ubonge, lakini hekima na akili na maneno tunayozungumza yatie akibani. Sasa kuna kitu hapa mtazamaji, leo tunataka kukizungumza. Unajua na Kamcha, waona yuka vizuri, kazi ipo hapa. Kuna swala muhimu tunataka kulijadili mtazamaji. Ndoa ni familia kuja pamoja. Mimi nikimwoa mtoto wa kike, si kwamba tu yule mtoto wa kike ni wangu, la, familia yake na yangu zote zimeungana. Tukubaliane na hapo. Ngoma inakuja hapa, matembezi kwa familia zetu, hususan zinapokuja nyakati za sherehe. Sherehe ziko nyingi, kuna sikukuu ya Krismasi Jumapili, kuna Pasaka huwa inakuja mwezi wa tatu hapo wa nne, kuna Idi mbili, Idul Fitri na Idul Adha ama Idul Hajj. Sasa kumetokea kivangaito ndani ya familia, eti jibaba anasema mimi ndio head of the family, kwa hiyo kila sherehe kama hatutasherehekea kwetu nyumbani, basi twende kwa kina baba. Kwani huyu mke hana kwao? Ulimtoa msituni Karura Forest? Ndo swala mtazamaji ambalo asubuhi ya leo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook yetu KBC TV na vile vile pia Channel 1 TV na kwenye Instagram na kwenye Twitter. Je, tunauliza hizi sherehe ni lazima mke wangu abebane na familia yake waje kwangu mimi kwa kina baba, kwa familia yetu na si kwao? Ndo swala ambalo tunataka tulieke hewani. Mimi huisema hii ni taasubi ya kiume tu, wengine wanaita male chauvinism, ati kwamba wewe mimi ndio bwanako, basi sherehe nkuchukue nkupeleke kwetu. Mbona kwani kwenu hakuna hayo? Kwani mimi nina thamani gani sana? Ndo swala tutaliweka kiti moto na kutufungulia kipindi. Zainab Said, maoni yako dadangu kuhusiana na swali hili. Hata unaolewa dadangu, sasa kile ikifika sherehe ya sikukuu, bwana nkazana ufunganye mwende kwao siku mbili siku tatu, hakuna hata siku moja atasema acha leo tuende kwenu. Ili swala walichukuliaje Zainab?
Mtazamaji, kwanza hujambo na karibu kwenye Kudzacha, nikitumai umeamka salama, wale wa kwenda Krismasi na wale ambao wanasafiri. Kwanza nikija hapa town nimeona watu wamejaa kweli, magari bado yako yanazidi kusafirisha watu. Kwa hivyo shughuli ni nyingi tu hapa mjini, inamaanisha kwamba watu pengine wanaenda likizo, wengine wanasafiri kwenda mashambani, kwenda kusherehekea na jamaa, rafiki na ndugu pia. Sasa katika hilo tu tunasalia hapo hapo kwenye mjadala, ni lazima watu ama mimi kama ninaolewa niende na mume wangu kwenda nyumbani kwao. Mimi nasema sikubaliani na hilo, kwa sababu kama kule ni kwenu na mimi pia nina kwetu. Kwa sababu nikisema kwamba twende, ikiwa ni kila wakati tuzungumzie sherehe hizi za Krismasi ama mapumziko haya ya Krismasi, ofisi nyingi tu zinafungwa, zinawapa watu ile fursa ya kwenda kupumzika, na wakati huwa ni kwa kimombo wanasema kubond na familia yako, mwende mkakae pamoja, pengine kama mna watoto mkae pamoja, mjuane, maanake kila siku mtu anatoka, mama anatoka, baba anatoka. Sasa huwa hakuna muda wa kukaa chini mjuane sana, na kama ni watoto pengine unakuja wamelala, baba anakuja jioni anapata mke wake pengine ashalala. Sasa huwa hakuna ile kutangamana kwa sana kuweza kujuana. Lakini ikifika kama kipindi hiki cha Krismasi ama sherehe hizi za Krismasi, ofisi nyingi tu huwa zinafunga, watu wanakwenda nyumbani, mnapewa muda huo kwenda kupumzika mpaka Januari. Na kwa sasa hivi itakuwa ni kipindi kirefu zaidi, kwanza ikilinganishwa kwamba wanafunzi watakuwa wanarudi shuleni tarehe 23 mwisho wa mwezi wa Januari. Kwa hivyo ni kipindi kirefu. Sasa wakati huu ambapo ni likizo kama hii, kwa nini na mimi nisiende kwetu kule ambako nimezaliwa na mimi nikajumuika na jamaa na marafiki? Kwa sababu pia mimi nina ndugu zangu, tunataka tujuane, tumekaa muda mrefu hatujaonana. Wazazi wangu kama pengine wako bado, tunataka tukae pamoja, tuzungumze, tukumbushane tu utotoni tulikuwa tufanya nini. Kwa nini mimi nifunganye virago twende kwenu? Si kila mtu basi aende kwao, lakini swala litakuwa hapo kwa watoto.
Lakini Zainab, si umeolewa na lazima umsikize mumeo.
Ukiolewa ndio hivyo unaacha familia yako.
Lazima umsikize mumeo.
Lazima umsikize, lakini vitu kama hivyo hapo sasa
Akikwambia left, Akikwambia right, akikwambia back, front.
Wewe fanya makini, fanya makini Mwamkondo.
Kwani ukiolewa akili zako wewe unazitupa?
Unazo.
Ufikiri?
Unazo.
Sasa ni mimi kama Zainab Said niende zangu kwetu na wewe uende zako kwenu. Kama si hivyo tukutane pamoja. Hatutaenda kwa kina mtu. Ni tupange likizo tuende zetu, kama ni Mauritius, kama ni Marekani, kama ni Diani, kama ni wapi. Ha? Twende basi sisi wawili Zanzibar, twende wawili wewe, mimi na wewe kama mkeo na watoto wetu. Kwa sababu sasa sisi tunajenga familia yetu. Kwa nini mimi niende kwenu? Kwanza ukifika kule huwa ile familia already ni strangers. Unajaribu kufit.
Wewe ukifa utazikwa wapi? Ukifa utazikwa wapi?
Ha?
Tutazikwa kwa kina bwanako.
Lang'ata hapa naishi. Mimi
Aya, shakwambia unala zaidi.
Kamche, naona umedakia hapo, wasemaje dada?
Ati nakusikia mwambia Zainab ati mume ndio ya kupangia. Sijui akikwambia nenda left, enda kushoto. Akikwambia nenda right, piga tani ya kulia. Kwani mimi ninakuwa zumbukuku? Yaani ninakuwa zumbukuku mimi, kazi ni kwamba twende beba na mizigo twende. Sukuma rukwama troli twende beba hiki.
Troli.
Yaani nakwambia mwaka ukianza hivi tuweka kitabu hapa hivi. Tuanza kupiga zile sherehe zilizoko mwaka mzima. Kuanzia kwanza tuanza na birthday yangu mimi mwenyewe, maanake mimi ni mtoto wa Januari mtazamaji. Mimi basi naomba zawadi na mapema mapema.
Wewe tulia hapa, zawadi nini utaletwa na Owen.
Kwa hivyo mama, mimi nataka tutakuwa na kitabu tumekiandika sherehe zote zile za ule mwaka. Kuanzia Pasaka, tukija Idi, tukija zaitwaje hizi zingine Christmas na mwaka mpya. Kama Pasaka tutakwenda kwenu. Kama ninaolewa na Muislamu kama Mwamkondo hivi. Pasaka mimi nitakuwa ni Mkristo, wewe Muislamu. Kwa hivyo lazima tutakuwa tutasherehekea zile sikukuu zote. Kwa hivyo Pasaka tutakwenda kwetu tayari. Maana mimi tayari si ndo Mkristo, tuenda kwetu tayari. Yaani hapo hata kuna majadiliano. Alafu manake kwetu kutakuwa kuna pika pika. Kule kwenu hakuna pika pika, mjui hata Pasaka ni nini. Tukifika Idi sasa, twendeni wanangu rara rara kule ngale wenyewe penye viazi karai, penye kaimati, katlesi.
Ndio.
Maji ya sharubeti yanatengenezwa, nitakwenda kwenu kula. Ikifika Christmas na mwaka mpya, sherehe moja tuifanyia kwetu, sherehe nyingine tuifanyia kwenu. Full stop.
We Abdalla mambo.
Masharti hayo nishayaweka, yani hivi kitabu si mkiandika. Na mpaka tumepiga mpaka signature mwanangu. Hakuna chati wewe kusema kila siku twende kwenu.
Tena kuna wakili pia na witness.
Wakili haya lazima.
Aha. Kabla kurudi kwa mama Abdalla, nadhani umemsikiza vizuri Kamche na umemsikiza vizuri Zainab.
Na
Wewe kama baba wa nyumba, ili swali unalichukuliaje? Maana sasa wewe ndio baba wa nyumba.
asante mjomba Mkondo kwa nafasi, kwa sababu nataka kusema kwamba nimewasikia madada zangu wawili jinsi walivyozungumza na wamezungumza vizuri sana na lakini katika kipindi hicho ambacho wamezungumzia sio ndoa, ni rumenya. Mwanaume ambaye utamwambia hivyo ni ule mwanaume umemweka rumenya, ya kwamba mimi nataka kumnunua mwanaume, mimi nataka kuchukua wewe, njoo tuishi, nitakupatia chochote kile unachokitaka, lakini uko chini ya himaya yangu.
Yaani wajaribu kusema nini Abdalla hapa? Yaani lazima, yaani huyo mwanaume asinisikize, akinisikiza nitakuwa ninamweka chini ya maya. Mimi Abdalla watu haribu akili.
Lakini mwanaume ambaye ana akili timamu aliyozaliwa akamaliza kwa nyumba siku 4, ya nne akatolewa nje kuota jua na mama yake mzazi, hauwezi ukamwambia hivyo, kwa sababu mtoto wa kike anaishi maisha manne katika maisha yake. Maisha ya kwanza ni maisha ya mke na mme. Maisha ya pili ya mwanamke ni maisha ya uke, ambapo akitoka pale katika chumba cha kulala anakuja sebuleni ikiwa amejivaa na kujiandaa sawasawa kama mama wa nyumba. Akiwa chumba cha kulala anajua kwamba mimi niko na dume, niko na mme wangu. Lakini wakati mimi niko sebuleni anajua kwamba nina mtoto wangu. Mwanamke ni mama yangu wakati niko sebuleni, kwa sababu ananiandalia chakula, ananivisha na nini na kadhalika. Tatu, huyu mwanamke hapa anaishi maisha ya familia, maisha ya jamii. Nne, huyu mwanamke anaishi maisha ya huduma.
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 Huduma Center.
Maisha ya huduma ni kama
Namhudumia nani? Wewe pia sitakuwa nihudumie.
polisi kwa mfano.
Kama mimi peke yangu ndo nakuhudumia.
Dadangu, unaona polisi, wakati unaenda kumkaribia polisi hata salamu unasahau kumsalimia.
Ah,
Unaogopa kumsalimia, unaogopa kumkaribia sababu ya jinsi anavyokukodolea macho. Pili, unaona muuguzi ama daktari, yeye kila mara ukiangalia sura yake ni mtu wa kucheka, mtu ambaye amechangamka, ambapo hata kama unakufa dakika zinazokuja nakwambia kwamba anakupatia matumaini. Hiyo ndio maisha ya mwanamke anafaa kuishi. Nne, ukiangalia wakili ama hakimu jinsi alivyojivaa ama mwandishi wa habari. Dadangu, kuna matangazo umetangaza hapa, zingine za vifo, zingine za nini, lakini sura yako ni ile ile, unabadilisha sura kila mara.
Yaani sikudhani mimi kama Abdalla Mambo ulikuwa uko careful hivyo, ulikuwa makini, angalia. Kama za tanzia ona ninabadilisha sura. Inakuwa hivi.
Hata Zainabu akitangaza kwa hivyo hivyo.
Kama
Unaona manake mnaogelea bahari moja.
Wanabadilisha.
Unaona? Sasa mama anafaa awe hivyo wakati ambapo wakati wa sherehe kama hizo anajua kwamba tunaenda kwa kina mme, nimekuoa wewe, nimetoa mahali. Yale mahali ni dhihirisho tosha tamu shahidi kubwa Mungu ameona kwamba mimi nimeenda pale nikasema kwamba mnamchukua wewe, unakuja kwetu, unaishi kwetu. Wakati nimekuoa, mambo ya kwenu sahau kabisa.
We, kwani ulikuwa umeenda dukani ukanunua TV ukaleta nyumbani, kwa hivyo haitarudi dukani tena?
Wewe ni mali yangu,
We Abdalla.
Lakini si uko chini ya himaya yake, lazima
himaya yangu.
We, mimi siko chini ya himaya ya mtu.
umsikize.
Yaani tuko pamoja, tuko hivi.
Kwa mfano saizi uko himaya yako kivyako.
Hata nikiolewa takuwa hivi.
Sasa hapo ndio unasikia kwamba utaweka mtu rumenya.
Wewe ukikubali kwa kumenya shauri yako utaingia. Utaingia rumenya, lakini mimi nitakwambia nataka mambo sawa 50-50.
Kwa hiyo haiwezekani. Lazima unifuate mimi, unisikize mimi. Na lakini sio kwa hali ya kichwa ngumu. La, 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 tunajadiliana. Na unakuja kuniuliza ukitaka kwenda kwenyu ni ruksa, unaniomba ruksa kwamba mume wangu naomba jamani,
Kweli?
Naomba ama nakwambia tu kwamba nenda kwetu.
nimekawia.
Wewe kwani utakuwa omba ruhusa?
Waomba.
Kwani kwenu ulifukuzwa ndio omba ruhusa?
Si maswala kufu. Basi ungebakia kwenu.
Ungebakia kwenyu kule.
Na si wewe ndio umenifuata kwetu?
Hapana, tulikutana huko, ndio ukaniambia njoo kwetu.
Kwani mimi nilikufuata kwenu? Nani wewe wamfuata mwingine? Si ni mwanaume ndio anamfuata mwanamke. Ukiniacha nikae, si nitakaa kwetu?
Zainabu, mwanamke akikaa mbali na mmewe, ile baridi mmewe usikia, hata kama kuna joto nje, yeye anaona kwamba amechanganyikiwa.
Siku hizi kuna hita zimetengezwa huku Nairobi, unawasha una ninio mwenyewe maduve siku hizi yamekuja yana
Acha hizo.
Mazito mazito mazuri sana.
joto sana. Wewe ukitaka kusikia
Mama,
Jifunika hivi hata sahau.
baridi.
wasikia watoto wako?
Nawasikia
Hebu tupe utu uzima, maana mtu mzima ni dawa mama. Wasikia maneno hapo ambapo paka kuna hita.
kuna hita, nimesikia. Kwanza nimepewa salamu za watu wawili na Boni Boni wa Spring Valley. Anaambia hawa wasichana wawili, mama ni watukutu wabishi, wanaringa hawasikii, wafikishie ujumbe.
Mwanzo yule.
Nikaambia nitawafikishia ujumbe, lakini ni kizazi cha sasa. Kanaambia hapana, kizazi cha sasa, lakini ukiolewa umeolewa. Na uzuri mada leo imekwenda nje ile yatakikana. Tuache salamu za Boni, mmezipata?
Tumezipokea, shukrani.
Haya, amesema pia jumbe atatumatuma na kuambia anawapenda sana. Na akanambia Rashidi alikuona umevalia jezi ya Brazil. Brazil ilivyofungwa ulihama, manake ukuonekana kuzaa.
Akabadilisha. Halo. By the way, Juma hiyo hakuonekana kudzacha wewe, manake nilikuwa nafuatilia kipindi nikiwa holiday.
Tuko kwenye mada jamani, World Cup ishaisha.
Ni mashabiki wanatupenda na lazima tuongelee, kwa sababu pia wao wanachukua muda wao wakacha mambo yao wakakaa chini kutuangalia.
Kweli.
Nikamwambia nikifika Tamisco nilimtafuta mtoto wangu, tulikuwa sote Brazil tujiomboleze, lakini nikajikuta niko peke yangu. Nikamkimbilia bosi wangu Fadhili, nikaambia uonaje mama kushindwa Brazil? Akanambia mama, kutangulia sio kufika. Ilibidi iwe hivyo. Kwa hivyo
Poleni, poleni sana.
tumepoa, lakini walijaribu. Na Waswahili wasema sio kubali kushindwa sio
Asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Mshindani.
mshindani. Tukirudi kwenye mada, mada iko hivi. Nataka kizazi cha sasa, watoto wa kike, makamo ya Kamche, Zainab, waelewe jambo limoja. Wewe kwenyu ulilelewa, ulizaliwa, ukaishi, ukasomeshwa. Iko mipangilio tulipangiliwa na Mwenyezi Mungu. Wakati ule wote wewe ukiishi, kuna wakati utatengana na wazazi wako, utengeze familia yako.
Si jambo la kuhisia ama nini, jambo lenyewe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Uende kwako ukaanze kutengeza familia yako na mume wako, na tunaambiwa kwenye dini, mtii mume wako, muheshimu mume wako, kwa sababu amekuja mkono wa pili wa kukulea kama wazazi wako. Unavomtii mume wako inaonekana vile ndio umemtii, ulitii wazazi wako. Kwa hivyo wewe sio ati lazima mwende kwa kina bwana. Kila kitu watu kaa chini. Lakini mimi ningekuwa nyinyi ningefurahia kila wakati kwenda kwa kina bwana. Kwa sababu hivi Kamche, ukienda kwa kina bwana tena siku ya sherehe kama hizo, watu wanapiga burudani lao, utamjua wakulewa, akishalewa uongea vipi, utajua kupiga densi, utakaje, uvurutanaje, ushika watu namna gani, utajua mpaka malezi yao walivyolelewa. Hapo ndio utapata picha, true picha ya vile wao walilelewa. Utajua ulaji wao uko namna gani, utajua wanavyoishi na wazazi wao wakiwa katika sherehe. Pale wewe umekwenda kujifunza, mume wako amekupeleka pale akifikiri anakupeleka, anajisifu kwamba yeye amekupeleka, lakini wewe ukiwa mke mwenye akili bora utajua ananipeleka nikajue familia yangu wakati kama huu wa sikukuu, anataka ajue sisi huwa namna gani.
Lakini
Tuna uangalie vile wanavyokula. Ndio Mwamkondo akikutembelea nyumbani kwako, unavompakulia ujue mimi na muhini atalala njaa, kwa sababu kwao hujakwenda ukamjua Mwamkondo ula vipi. Mwamkondo hataki amaki, Mwamkondo hataki makelele, Mwamkondo yeye wakati kama ule wa sherehe utaka akae kando peke yake. Ni vizuri ukiwajua, kwa sababu wakati wanakutembelea wewe kwako itakuwa ni rahisi vile ambavyo utawabeba. Utakuwa ushamjua Okinyo, utamjua Okinyo anapenda hii, anapenda kucheza hivi, apendi matani kupita hapa, utawajua. Kwa hivyo hilo ni kama umekwenda shule kujifundisha, utamjua mpaka mama mzazi wa mume wako.
Lakini mama, Si kwamba tutakuwa hatuendi kwao, tutakwenda kwao, lakini kama hivi Christmas tume celebrate huku kwetu, mwaka mpya tutakwenda celebrate kule kwao, si sawa hivyo?
Na nakwambia basi jambo moja, muona nyinyi hampati.
Mama zuia hapo.
Anakwambia
Mama zuia tu hapo hapo kidogo, sekunde moja. Mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi, tutakaporudi tutarudi na mahali ambapo Bi Maliwaza ameachia, lakini kama tulivyokuambia, unaendelea kutufuatilia kipindi hichi. Kuna jamaa anaitwa Eric Bet Chesambai. Good morning Rashid Mwamkondo, salimiana wenzako hapo studio. Sikukuu sio lazima isherehekewe kwa mume, kwani Kamche mwenza alisikia wapi? Period. Mtazamaji, mapumziko mafupi, tutakaporudi tutasonga. Tulia Kamche, tutakaporudi tutasonga mbele. Bila shaka mtazamaji, jumbe zenu tunaziona na tutakuwa tunazipitia papa hapa ndani ya kipindi Kudzacha, ikiwa ni 5 dakika zimekwisha sambaratika baada ya saa 2. Makala ya Kudzacha, kikosi kizima kiko ndani kama mabingwa kombe la dunia Argentina. Hadi tulipokuwa tunaenda mapumzikoni, Mama Maliwaza alikuwa na nukta yuendeleza kabla Kamche kuidakia. Mama,
Ndio naambia pale huwa ni kama vile mtu umepelekwa skuli kusoma, kwa sababu pale mtakutana mpaka na bibi wengine waliolewa katika ile familia, mko nao hapo Kamche. Na hapo ndipo pako wewe kutupa macho yako uone, mbona wakaka mambo mke wake huu mama anampenda sana, ni nini kile anafanya mpaka mama mkwe wangu akampenda Zainab zaidi yangu. Ama ni nini Zainab hufanya kinamfurahisha wakati wote ule mama anakuwa kwenye furaha. Pale ni kwako, uko shuleni, kudakua, kupata akiba ya maneno yale utakuwa nayo, na vile utajirekebisha. Kuna saa ingine labda watu wote ni binadamu, umetoka nje ya madili ya ndoa, Sasa lakini pale ukifika uone huu mbona anafanya hivi, ndoa yake iko hivi. Saa ingine baada mkiwa kwa sherehe kama zile, wazazi wa bwana uwaeka, ukasikia na msomea fulani. Wewe Zainabu ukifika Nairobi, kwa sababu uko town, upigi simu. Kwa nini unijulii? Kwa nini? Mimi ndio nimekuzalia huu mume. Pale utapata uone, oh, kumbe huu mama ukimpigia simu, ukimjulia hali, anakuweka daraja ingine na yeye pia anafurahi. Pale si ati unalazimishwa lazima kwenda. Furahi kwanza ukipata mume wa kukwambia mara nyingi mwende kwao.
Twende kwetu.
Manake wengi huwa wanabanabana. Kama huyu alivyoleta ile jumbe akasema mimi mambo yangu ni yangu na mke wangu. Unaona? Sio lazima twende sherehe huko. Unaficha nini huko nisijue? Nenda uyajue yote. Kama kuna wale wa kulala usiku wakaamka wakakimbia nje ya nyumba, ujue. Ndio akikutembelea mjini, ndipo akikutembelea mjini akianza kukimbia umeyazoea.
Mama nitawajua.
Sio akikimbia huko uanze kusema mume wangu nyinyi ni wachawi sijui nini nitoe. Pale ndio wewe mwenyewe utajijua huku nitaishi ama sitaishi. Huku wengine wana maradhi tofauti, yale ya kutisha, labda wewe kwenye hujayaona ama tangu ukuu hujayaona, unayapata kule. Unaona vile wanawabeba pale. Ni training umeenda kusoma kwa mume kwa kina mume.
Sasa mama, nitasoma miaka mingapi? Tutakuwa tumeoana miaka 5 inkwisha. Yaani mimi point yangu hapa nasema ikifika msimu wa sikukuu, sikukuu yote ile ambayo tumeizungumzia hapa, ama sherehe tu kimfano vile, twaweza kubaliana kwamba sikukuu hii ya leo twende kwetu, kisha sikukuu inayokuja baada kama ni miezi 5 tutakwenda kwenu.
Ama sherehe kimfano.
Je, pana shida pale? Nitakuwa ninamweka Rubenya kama alivyosema huyo.
Kwa sababu unajua ya nini Kamche kukaa umjue mtu. Sisi hapa tulivyo tumechukua muda kukaa, lakini hatujuani undani kabisa. Labda hapa twacheka kwa sababu tuko kwa kamera. Ukija nyumbani ya mmoja wetu acheki, hataki wageni, hakutaki, na ana sababu yake. Kwa hivyo unapomtembelea ndio unamjua Rashidi vizuri vizuri, ndani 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 kabisa. Unaona Kamche, ndio bwanako. Hata saa ingine wewe unaweza muona hapa anatumia pesa, akija nyumbani sina hela. O nini sijui kwetu kulikuwa. Na wewe ukavumilia kwa sababu ni mume wako. Unapokwenda kule ndio utamjua zaidi, labda hata zile hela pale utafunuka macho, hazipeleki kwao, anazipeleka mpango wa nyumba.
Sasa nikienda tu sherehe moja nitakuwa nishamuona, ama sherehe mbili, sherehe tatu, kwani lazima sherehe zote twende kwao?
Nakuuliza hivi Kamche, ukipelekwa skuli wapelekwa standard 1 tosha mwaka moja
Na kwetu.
Mpaka umalize.
Lakini nitamaliza, uone sasa ninamaliza niko hapa KBC.
mpaka ufike kule mwisho mwisho.
Kwa hivyo pia hiyo nayo yafai.
Hujamaliza. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja hapa, huko ni lifestyle ingine ya kutafuta riziki, haina mikakati hapo. Utapika chai, utakaanga, utamvalisha mume suti, utampikia, utataka kujua. Hii ni life ingine, na life ya kuolewa ni life ingine, na life ya kuolewa ni nusu ya maisha yako. Robo umepewa kwenyu, umefikisha robo ingine, ujalizie iwe moja ama iwe nusu, ni mpaka uende kule ujue.
Kwa hivyo mama, kiufupi wewe wasema yani sherehe zote mimi mpange mabagi yangu, njaze nguo mimi, haya twendeni, twenda kwa mume.
Kamche, kazi ni tofauti.
Yani sherehe zote yani mimi kule kwetu nsende mimi.
Si lazima vile. Ndio kukawa mwanamke busara ndio kutengeza nyumba yake. Kamche, wewe ndio utakaa chini na hekima, manake mwanaume ndio kusema. Hata mimi hapo wasikia niseme hivyo, nasikia uchungu nikikontroliwa, lakini itabidi kwa sababu nilikubali. Ukikubali kuoga utafanyaje?
Ukibali kuvua nguo mama mpaka uoge.
Lazima uoge. Sasa ndivyo hivyo.
Abdalla Mambo anasema kama tutaka kwenda kwetu pia tuombe ruhusa. Tuomba ruhusa kwani ilikuwa yaniazima miguu na macho.
Ni lazima Kamche. Na ngoja nikwambie, kama hivyo umeondoka ukasema kila siku sherehe kule, mnaweza kwenda kwanza, umenyamaza, ukaone wenzako, ujue ule utashirikiana naye na ule utakuwa unamkwepa mkwepa staili pale, utajua vile utajua. Ukishawajua vizuri, ukikaa utaambia chini mume wako, leo nataka tuzungumze, ukija mapema. Oh, leo sipati nafasi, napata kesho. Haya, njoo. Ukijua kuna sherehe iko karibu, mnakaa pamoja, unamwambia naomba twende kwetu. Tena unaiomba, naomba Maana pale iko akatae akubali. Manake wewe ushaolewa sasa, wewe si wa mama tena.
Mama, lakini akata unaomba
Mama wako yuko, lakini si wa mama tena.
yeah.
Mume ndio kusema, ndio unaambiwa akija kukuoa anakuja, unapata mpaka cheti cha kujulikana huyu kaoleka.
Na pia kujulikana kwamba huyu pia kaoa. Lakini mama, mimi niulize hivi.
Ehe.
Kwetu tumezaliwa wasichana tu. Kuna Zainab, Zena, Fatuma, Rahma, wasichana wanne.
Ehe. Ehe.
Sote tumeolewa.
Kweli.
Sasa kama sisi sote itakuwa ni kama sherehe wakati huu wa Krismasi, tunaenda kwa ume zetu. Mamangu naye atakuwa yuko na nani?
Ngoja nikwambie mamako,
Maana hana mtoto wa
Usingeolewa na mamako.
Rashid, jambo rahisi la kujijibu lenyewe, ati mamako atabaki na nani?
kiume. Hana mtoto wa kiume.
Na wewe ulivyokueleka siku ile ulitoka nyumbani kwa mamako ukienda kukaa na mume wako, mamako anakaa na nani?
Hukujua atabaki na nani?
Sasa si wakati sasa siwezi kaa naye, si
Hukujua atabaki na nani?
Si ndo wakati huu twenda onana.
lazima niolewe, lakini sasa wakati huu sikia,
Lazima uolewe.
Lazima twenda onana
ngoja,
Lazima uolewe.
sasa hivi.
si lazima niolewe. Sikiza kwanza hapo, wacha nirudishe maneno.
Yani aliolewa tu, alikuwa ashaolewa sasa.
Lakini wakati wa likizo sasa ni kupumzika, na mimi niende nikamwone mamangu.
Atapumzika na babako.
Yes. Tena
Wamekaa mwaka mzima,
Baba kama hayuko.
ngoja nikwambie Kamche, watoto wa kike nyinyi mna nafasi nzuri, nyinyi ni kizazi cha sasa tu mwapepea moto, kwa sababu wewe unapokaa kwako mamako ajue umemaniki, uko sawa, unakula vizuri, unakunywa vizuri, unaangaliwa vizuri, na kwa kina bwana wanakuheshimu, unakaa vizuri na unakula vizuri, unampa ule mama afueni, apumua. Manake atapumua, hata utaona ata change, atanenepa kwa sababu hakuna kero.
Mama ukisema hivi itaonyesha kwamba nilikuwa mzigo kwetu.
Kwani nilikuwa mzigo kwetu?
Mlikuwa na kweli ni mzigo, kulea ni mzigo.
Tena haswa mtoto wa kike.
Mtoto wa kike mpaka utoke
Alafu mwatuambia tuzae, kisha sasa wasema ati kulea ni mzigo. Mama tutatiza.
kulea ni mzigo. Ule mtoto apate stara ya elimu ya kusoma, ule mtoto apate stara ya kuwa na mke, ule mtoto apate stara kuwa na watoto. Kuna kazi, si rahisi, kuna kazi. Ndio naambiwa vile vile, mifano iko mingi. Mtoto ukimzaa mpe lisho bora, ndio na wewe ukizaliwa unalelewa, ukimpata ukinyoo akikuoa unaenda unatulia, kwa sababu mwache ule mama pia apumue na yeye. Alifanya kazi kubwa ya kumlelea Mwamkondo huyo mtoto wa kike mpaka
Mama, lakini
Lakini nikiwa pale atakuwa hanilei, si kwamba atakuwa yanilea.
ukipita
Hata isitoshe hata ninakwenda kumpatia urafiki pale, nazungumza naye vizuri, namchangamshia muda wake pale, twacheka.
si mimi nafanya kazi, tuwaishi, tuwasaidiana.
atu. Ngoja nikwambie, si lazima Christmas unaweza kwenye, unaweza kwenda wakati wowote.
Kwenda wakati wowote.
Hata mume wako anaweza kukupa likizo akakwambia kakae nyumbani kidogo, hata miezi miwili.
Anipe likizo kwani alikuwa ananiandika kazi?
Ati
Ati anipe likizo kwani alikuwa
Kuolewa ni kazi.
kuolewa
Kuolewa ni kazi, ndio maana ukapewa cheti.
ananiandika kazi? Na apply leave, naandika kwa apply leave.
Kamche, unajua kwa nini watu wanakuambia umeolewa umefungwa pingu za maisha?
Fanya makini we.
Kwa nini imekuwa
Kwa nini
Sote wawili
pingo?
zaitwa pingu za maisha?
tumfungwa, sote wawili basi.
Sasa wewe unipe mimi likizo.
Mimi peke yangu.
Wewe unipe mimi likizo.
Mama, si mimi peke yangu nilifunga pingu za maisha.
Kamche,
Pingu za maisha ni za wawili zilizofungwa, mimi na mume wangu. Kwa hivyo kama tufunga pingu za maisha, haimaanishi mimi peke yangu ndo ninafungwa.
Wewe kwanza mtoto wa kike
Lakini funguo ziko na nani?
Tunazo sote wawili.
za pingu.
Nani amesema?
Tunazo sote wawili.
Polisi hawezi kuwa na
Kila mtu ana akiba yake. Kufuli na funguo ngumu. Kila mtu ana akiba yake ya funguo. Ukijisikia kufungua wewe fungua uende zako.
twende hivi Kamche, twende hivi.
Yaani ukijisikia
Polisi anavyokufunga pingu, ufunguo kupa wewe mmoja,
polisi
Polisi, mambo ya
si yote
Kwani mama enda mbali, polisi si huyo hapa?
polisi ni mengine.
polisi
na
Hem, polisi
tofauti.
sasa hawa ndio nilikuwa naja, polisi ndio hawa sasa washakufunga pingu wenyewe, wana funguo
zungumza.
Funguo mbili mama, akiba.
wanakufungulia.
Kila mtu ana akiba yake.
Hakuna.
Ikipotea hii yake atafungua na nini?
Ngoja
Wakubaliana nao polisi?
Kwanza
mimi wacha nikwambie jambo moja. Mimi sikubaliani nao madada zangu hata kidogo. Na sitawahi kabisa.
warembo
Kwa sababu gani? Wacha niwaeleze jambo moja. Hakuna katika shule kabla upewe cheti unasoma kwanza, unafanya mtihani, unapewa cheti. Ndoa ndio mahali peke yake unapewa cheti kabla hujafanya mtihani. Unajua hujui ni kwa sababu gani? Kwa sababu ndoa iko na mambo mengi yamejificha, na ni mambo kama haya. Mungu aliweka vitu viwili. Mungu akaweka kichwa na akaweka shingo. Kichwa ni mume, na huyo mume ujue ya kwamba yeye amesimama kwa pengo la Mwenyezi Mungu.
mume shingo
Wakati yako hapa, yeye anaakilisha Mwenyezi Mungu. Shingo ni wewe.
Shingo ndio ina ninio
Itafanya
itatoa direction tuenda wapi?
Itashikilia kichwa
twenda wapi?
Yeah.
Na ngoja na kabla Zena, ngoja.
Shingo bila hii shingo kichwa kitafanyaje sasa kwa mfano?
Kichwa ilikuwepo,
Na ndio
Kumaanisha mimi ndio mwenye ufunguo basi.
ilikuwa inaishi.
kinatoa direct kivi.
Kumaanisha ufunguo ninao mimi.
Abdalla, Zainabu, umekuja vizuri, wacha tukukubaliane hapo. Ndio unatoa direct kuli kichwa kitaelekea, kwa sababu ndio ukaambiwa wewe ndio wa kutengeza nyumba. Kwa hivyo wa kutengeza nyumba naye kichwa kinakwambia ni huku, ndio wewe ukatengeze.
Shingo ndio itafanyaje?
Shingo ikifanya hivyo ndio unaifuata.
Lakini mimi nakubaliana na Abdalla, hiki kichwa ndo kina kila kitu, shingo ina nini?
Kila kitu. Asema ndio inageuza.
Haujasema vizuri.
Asema inageuza, inakwenda hivi.
Mwamkondo hapo sitaki. Mwamkondo kabisa sikubaliani na wewe. Na kama ni hivyo sisi basi sio shingo. Hii shingo ikate.
Unajua kichwa alikuwa anaishi bila shingo.
Na si akae, kwani alikuwa amelazimishwa kuja kusimama juu ya shingo?
Alikuwa anaishi kwa muda mrefu, na wakati shingo kukuja ndio madhara ikatokea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa anafurahia sana wakati alikuwa kichwa alikuwa peke yake.
Peke yake.
Kwa hiyo unafaa ujue ya kwamba hichi kichwa inafaa nimsikize. Akiniambia kitu, wewe kazi yako ni kumkosoa kwa hekima
Na kweli. Na hiki kichwa kikiumwa ama kiwe na maradhi yote kinaathiri mwili wote.
wote.
Hata mguu ukiuma pia
Na
Ni kichwa kinaanzia kwa
waathiri.
ukiangalia vizuri mama, hiki kichwa
kichwa.
Hata ukucha wenyewe ukiuma kisha waathiri mwili mzima.
na kuumwa kwa shingo mama, kuumwa kwa shingo si kama kwa kichwa.
Kwa kichwa, naam.
Unajua shingo itauma kama unailalia tu vibaya. Yategemea mto wako ama pilo yako iko hivi. Lakini hiki kichwa ambao ndo sisi wanaume, kina macho, kina akili, kina masikio.
Kina pua, kina mdomo, kina meno, kina ulimi.
Unajua baadhi mama, sisi waume si kwa ubaya, lakini sisi fikra zetu kufikiria ndio mpaka hiki kisichana cha ng'ara hapa.
Ni kweli.
Alafu kikiambiwa kitaki.
Ushindwe.
Alafu sasa
Fanya makini Mwamkondo. Nang'ara mwenyewe, yani pochi yangu mwenyewe ninakwenda benki ngahesabu cha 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 mpaka siku kamili kangana kati. Mwamkondo fanya makini.
Nasema hivi.
Anasema kweli. Kuna mfano mmoja na naomba uangalie. Ukiona mwanamke vazi lake jinsi alivyovaa na yule mwanamke hajaolewa ni tofauti.
Ni tofauti.
Na huyu mwanamke ambaye ameolewa hata akitembea nje mwanaume ogopa kumsumbua. Kwa sababu anajua kwamba huyu ana mtu.
Hao wanaume wanataka hao wanawake walioolewa tayari.
Ati ana mtu.
Mwasema nini nyinyi?
Kwa sababu wale wamefunzwa.
Ule hao ni wale wanawekwa rumenya.
Wanawake waliolewa, ukiona mwanaume anawapata, anajua huyu mwanamke ana hikma kiasi gani.
Naam.
Ni mwanamke kule alitengeza, mwanaume tu alikuwa wabwege, ndio unaona watu wote wanakuvamia. Wewe ushaona kuna wasichana warembo sana kamche huku Zainab, wengi naam, kama lakini wanakosa bwana, hawaolewi,
Kama mimi. Msikose mume.
Ni kutaka wenyewe.
hawatembelei, hamna kutaka. Mpaka tulikuwa naye hapa Kudzacha tukaletewa message, nakumbuka Rashidi, kuna mwanamke akasema nitafutieni bwana, nimetembea sijapata bwana, nitafutieni bwana. Unakumbuka?
Asilimia ndogo sana hiyo.
Hapa ikaja akaambiwa basi wanasikia katika mtandao wapi wapi, akapata mume wa mtandao. Niambie ana kazi gani ngumu kiasi gani? Amemkosa wa kumtongoza, amemkosa wa kuingia ndani kuuliza posa.
Wanaume wa siku hizi wanataka kuwekwa mama.
Hakuna kuwekwa. Ni nyinyi mmejichukua rahisi.
Hao sio wanaume, hao ni vijana. Kuna tofauti kati ya mwanaume na kijana, na kuna tofauti kati ya msichana na mama.
Mvulana.
Sasa wewe ni msichana ambapo unafikiria kikike kike, unafikiria kimsichana. Kwa sababu mimi nikikuoa na kazi ngumu, maanake lazima tena mimi nitakuponda, nikufunze, nizoee na hiyo ushenzi ulionayo, nikutoe hapo ili sasa uwe mwanamke.
Abdalla mambo hapo sikubali. Abdalla mambo tafadhali, kwa niaba ya wanawake wote.
Wacha nikwambie, imefika usiku Ijumaa, mimi nimekuwa watu kwa nyumba, unaniambia kwamba baby leo ni Ijumaa, unajua ninafaa tukaruke viwanja. Tukaruke viwanja kitu gani?
Na World Cup ishaisha.
Ishaisha. Tunaruka viwanja tufanya nini?
Twenda ruka viwanja, kwani kwa nikiolewa kuruka viwanja kwa Aisha?
Sasa waona
Si uruke na mumeo hapo ndani ya nyumba.
nyumba. Asante, asante mjomba.
Mandhari hata ileti, mandhari ya nyumba hata ileti.
Yategemea. Kamcho, acha nikwambie, nyumba ni mwanamke. Mimi kwa mfano kama nina tabia kwenda nje usiku, lakini wewe unasumbuka, huyu mume wangu mbona wafikiria pale nyumbani uwezi ukai create environment mpaka ikafanana na kule.
Ofisi ya mwanamke.
Kwani kutakuwa na wasichana, nitawaleta wale wasichana wabaya wale
Inaweza.
Wale
pale.
Usile we mwenyewe atosha, we mwenyewe atosha, nikatie kiuno kama mimi kazi yangu kule mkwenda
wamebeba zile nini huku.
Kama wataka ucheze,
katika kiuno.
Wewe yes,
tuweke burudani mziki wetu ndani
Kama
twende kazi.
ya nyumba.
mbango liweke, kama nyama choma, tuko na grill yetu pale tuwachoma.
Liweke.
Sasa kule nitakwenda
Mkienda
Hakuna waiter wa kutuserve.
wewe hapo ngwaita.
Wewe mwenyewe
wewe mwenyewe ndio waiter.
Kivipi? Mimi nitaka niende kule mwenyewe nikarereshe. Kumbe ulikuwa utaniambia mimi ndo nikuserve.
Wareresha nini? Na unapomtoa mume wako kumpeleka huko akarereshwe, atarereshwa.
Ndio Abdalla akasema
Twende,
Ndio una pesa.
hawa
lakini tuenda kaa pamoja.
Yes.
Si kwamba namwachia mtu
mama,
Kukaa pamoja si neno.
mwingine.
Anaweza toka kwambia enda haja choo cha waume, utakwenda naye.
Sinaenda simama hapo mlangoni, wengia mimi naingia kwa wake.
Lakini mambo hayo atafanya tu mama, hata ukimfungia atafanya.
ndo maana Abdalla akasema hawa wanataasubi kwamba hata wakiolewa bado wajihisi ni wasichana,
ni wasichana.
Wajisiwe. Yeah.
wanasahau kwamba ni wanawake watu wazima.
Hapo ndio shida kubwa.
Ni
Lakini
Ndo haya lazima akarereshe huyu.
kweli.
lazima nikae msichana, manake huyu mume ana tabia moja. Mama, kuna wanaume wenye wanatuoa tukiwa warembo. Ukiingia ndani ya nyumba akikuzalisha tu mtoto mmoja hivi, yona kambe sijui mbadiliko mko vipi? Yenda tafuta kima.
Si wewe mwenyewe umejiachilia.
Ndio maana tujeka wasichana, sio wewe tujeka wasichana, ndio maana tujeka wasichana.
Ndio mumepotea. Mwanamke anaambiwa huzuri wako ni kujipamba. Ndio mume akakutafuta akakupata akakuoa. Ukija ndani ya nyumba usiuweke chini, fanya kazi zako zote. Jioni ukijua saa hizi karibu Fadhili atarudi, unkaa udi tayari, perfume pa pa pa, umeweka lipstick yako, umeng'ara, ataona wapi skati nje? Na wewe ukijua Fadhili apenda burudani, akiingia ushamtilia taarabu.
Kazi hizi zote mimi ndo nafanya. Mchana mzima nimezunguka we, jioni Fadhili akija bado namtingisha kiuno.
Kwa sababu ndio uliitwa mtoto wa kike, ndio ulizaliwa kuwa.
Pana jumbe moja hapa imeniuma sana. Imeniuma. Hii jumbe imeniuma kabisa. Hii jumbe imeniuma, lazima nisome.
Nampendea Kamche hapo ashaumia.
Anaitwa Jacob Chooks. Jacob hujatuambia vizuri. Anasema si mada leo inasema je, ni lazima twende kwa mume kusherehekea sherehe zozote zilizoko? Anasema yes, ni kwa kina mume, kwa kina bibi ni once in 5 years. Anasema tena only 2 to 3 hours then we go back home.
Yeah. Yes, anatakana hivyo. Lakini mimi husema kuna katiba, ndio maanake pia sisi katika dunia yetu ya Kenya tuna katiba. Dunia yako ndani ya nyumba kwako pia kuna katiba. Tengeza katiba yako, kaa chini na mume wako, mwambie mume wangu kwa unyenyekevu. Tena siku hiyo mankuli mkaangie mazuri, ale vizuri, ashasoma gazeti pale, unampa muda, kuna kahawa pale. Wamuona siku ya smile smile ovyo pia akisoma gazeti, waambia mume wangu, naomba nitaka kukuuliza swali.
Naomba.
Yes. Wewe uko mikononi kwake, kwa sababu chochote kikikupata, chochote kikikupata, hata serikali itamuuliza
Hey, jamani bwana mwafanya ndoa ngumu.
Naam.
mume wako yuko wapi, wazazi wako watamta kulitokea nini, kulikwendaje, gikupaka mche alikuwa hivi. Kwa hivyo wewe uko katika mikono ya mume wako, mwambie tu mume wangu, naona sherehe imekaribia, safari hii naomba twende kwetu tukamuone mama na unyenyekevu.
Yaani naomba.
Yes.
Ngoja mama kidogo, ngoja nikate kauli.
Na
Tunaye Abdalla Mambo hapa. Na tunaye Mwamkondo. Nyinyi ni mifano iliyo hai kabisa.
Yes.
Asante kwa kujua hiyo.
Nyinyi ni mifano hivi. Mkeo leo Abdalla Mambo, acha nikuweke matani pole, lakini akakwambia mwende kwao sherehe hizi za Krismasi, ndio utamwambiaje?
Naam. Naam. Asante. Jambo la kwanza, anakuja mwanzo, anaangalia mimi nikoje. Manake unajua katika hali ya kwao nikienda kwetu naweza nikaenda hata kama sina hela. Unaona? Lakini kwa mahali umeoa pale lazima uwe na heshima, ujipange vizuri.
Lazima ujipange.
Pochi iwe sawa.
Naam.
Wallet ijae.
Ikiwa kidogo kwa nyumba tumepungukiwa, akiniambia kutwende kwao, basi nitamwambia wewe una akili taira. Nitamwambia hivyo kwa sababu anajua jinsi nilivyo kifedha. Tukienda kwao pale, mama mkwe ni mtu wa kuheshimiwa sana, baba mkwe ni mtu wa kuheshimiwa sana, mandugu zake ni watu wa kuheshimiwa sana.
Na
Nikifika pale
Kwa hivyo nyinyi kiufupi mwaepuka kwenda kwa kina bibi, manake mwajua mtakwenda mwaya mwaya pesa.
atuepuke.
Na sijui pesa hamna ama ni ugumu. Kwani ukaenda kumwaya mwaya pesa kwani kuna nini?
Hata mbali na pesa, mbali na pesa, angalia Kamche, mimi ni meno harusi, pengine labda mimi ndo nasimamia Mahari mimi ndo ninatoa, alafu mimi I'm
wacha mbali na pesa.
Lakini si ni majukumu yako hayo,
regarded.
Lakini hiyo si
Sawa,
Ndio.
ilishapita miaka 5 iliyopita, yani tuko kwenye ndoa tuelekea hivi kuishi.
sawa, hakuna shida, hakuna shida, yote hayo ni sawa. Lakini kule kwenu mimi ndo nakuwa regarded kama king.
Yeah.
Kusema
Wajua mume ana heshima kubwa sana. Sasa si kwamba ati kama sina pesa ndio nsende kwenu, lakini Kamche, we mwenye uoni aibu, mimi ndio mumeo Kamche, twaenda kwenu nsibebe hata pakti ya njugu, nenda angalia wakwe zangu Kamche.
unakuja mikono mitupu.
Hata watanifikiria vipi?
Pati ya njugu shilingi 5
Lakini hii sherehe si tumeipanga mwaka
Hata
mwaka mzima, yani ninakwambia twajua.
mzima, ifike Disemba unaambia hauna pesa.
Vitu tokea katikati.
yategemea kama saizi mimi sina chitu na ni Disemba, sina
Inategemea mahitaji.
Vitu
pesa.
Kwanza Januari ulikuwa ufanya nini?
tokea.
Mimi saizi sina pesa na ni Disemba.
Januari miezi yote 11 mpaka imefika Disemba kweli?
Zainab, angalia, kuna mahitaji yenyu ya ndani ya nyumba, ya shule, ya malazi, ya malipo. Aya, labda nyumbani kwenyu huko huko unapigia mdomo, mume amejitwika akakubebea ndugu watatu, yeye ndiye anawasomesha, jukumu liko kichwani kwake. Kwao pia kule kuna wale hawajiwezi, amewachukua ndio wewe usiwe mnyonge na kule wasiwe wanyonge.
Kweli?
Yote ni majukumu yako kwa mume wako. Wakati anakwambia Zainab tusiende, ana sababu na hataki kuonekana dhaifu. Mwanaume ni kazi dhaifu.
Siku zote wanaume hatutaki kuonekana wadhaifu.
Hapo najua mwang'ang'ana, lazima utakwenda kopa uonekane una pesa, utaomba Prado uje tudanganye nalo hapo.
Wewe unatakana uonekane mume umejituma tena
Hata kama ni ile ya kuchukua hasla itaje?
Hustler Fund.
haraka haraka
Ya kopa yashtukia mpewa 500, nasema swala unafanya nini na 500?
na hatufiki kwa kina Kamche na hii. Kwa hivyo kila kitu ni kujipanga, sio ati tusiende
Kwa hivyo kama si pesa, Abdalla Mambo, kama pengine mpochi iko sawa na mkeo anakuambia twende kwetu Christmas hii, kama pochi iko sawa kwako, utaona mtakwenda ama una sababu zingine za kukataa?
Wajua, wacha nikwambie kitu kimoja. Inalingana ya kwamba mashambani kwetu ni umbali wake ni kiasi gani. Ikiwa namaliza, wajua unaweza maliza hata mwaka mzima hujaenda kwenye mashambani ulikozaliwa wewe. Sio kupenda kwako, ni vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kazi, pili ni ule umbali. Sasa unapanga kwa Disemba peke yake.
peke yake.
Unaweza kusema hivi, wewe mke wangu tufanye hivi, nakupatia siku mbili tatu, kimbie kwenyu ukaone wazazi, na hapo unawanunulia sukari, ama tutume hela, tutumie mama sikukuu kule, unamtumia hela kiasi, alafu unasema kwamba tunaenda nyumbani. Na kwenda nyumbani kwenu na mkeo, unajua pia inalingana na mazingira kule nyumbani. Ikiwa mke wako anakaribishwa nyumbani ulikotoka, ya kwamba mashemeji na nini, kuna mahali ambapo mazingira kidogo ni tata, akienda atahisi upweke, manake unajua masuala za mashemeji na nini. Sasa pale pia ukiona kidogo ana hatiati na akakwambia kwamba mume wangu sipendi kwenda kwa sababu unajua hili na lile, ni uko na raja kumwambia kwamba basi mke wangu nimekusikiza, wacha mimi niende niwapelekee salamu zako na sukari na nini, kwa sababu unajua hauwezi ukalazimisha vitu vingi. Lakini sio cha kwamba mke anakuwa na kichwa kigumu, anakuwa na shingo ngumu, anakuambia kwamba mimi mme wangu wakati huu tunaenda kwetu, mme wangu wakati huu tunafanya hivi, mme wangu nataka twende Dubai, mme wangu la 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 la.
Lazima uwe mke wa kujenga.
Lakini Abdalla umesema vizuri, tutume pesa kwetu, si ndio?
Naam.
Na kwani kwenyu pia tusitume? Alafu sasa wakati huu sisi, mimi na wewe sasa twende mahali wenyewe, kama ni wiki moja tukae, tujuane na watoto wetu kama tunao, alafu turudi kwenyu tutume pesa, kwetu pia tutume pesa.
Swali nzuri.
Na ngoja nikwambie swali zuri sana, lakini pia hapa Kamche mwataka mchemshe bongo kidogo, kwa sababu unaweza pima kwenyu, kama vile Abdalla amekuja na mada nzuri Rashid, akasema kwenyu labda kutoka hapa kufika kwenyu
Swali nzuri.
Ni mbali.
ni mbali, tutatumia zaidi ya 20,000 vile zawadi tutaandia sisi kwenda kula kwetu na kurudi.
Na vile pia misimu ya likizo kama hivi nauli upanda,
Transport iko juu. Uone tutatumia gharama 20,000. Kama wewe ni mama wa kutengeza nyumba, utaondoka useme badilia, sisi tutumie hichi kiwango chote, na kule mtakwenda mumwachie mama 5,000 peke yake. Bora ni gani? 20 ama 5? Unapata ni 20. Si tumtumie mama hii 20,000, si ndio? Na sisi tubaki na tumwambie tuko salama. Mama hata ile 20,000 anaweza fanya kitu, anaweza fanya kitu kuliko tunafatana tu, tunafatana
Ataridhia.
Kama maparare.
tukirudi kwetu hatuna hata chakula.
Mama shikilia hapo hapo mama.
Hapo ukui mke bora.
Ndio maana maliwazo wanakupenda mamangu. Mtazamaji, mwelekezi wetu anatuambia tupate pumziko fupi, tutakaporudi tutasonga mbele.
Mashallah, mashallah, alhamdulillah.
Asante sana Mohamed Kibuibui kutoka Likoni Mombasa, unasema unasikiliza kipindi, unatazama kipindi, unaniambia kwamba wasalimie.
Wenzako mmoja hapa ananiambia Rashid, unachoma uko na vocha, unasema una chitu. Mtazamaji, pumziko fupi, tutakaporudi tutasonga mbele. Barabara kabisa mtazamaji, ikiwa ni 25 dakika zimesalia kuweza kutimia saa 3 asubuhi. Ni furaha iliyoje mtazamaji kwa kuweza kuichagua Kudzacha asubuhi ya leo na vile vile pia kuichagua runinga ya KBC Channel 1. Asanteni sana nyote ambao mnaendelea kutizama kipindi. Shukran sana ndugu yangu Carlos ukiwa maeneo ya Zimmerman pale unasema kwamba unafuatilia mjadala, lakini kwa sasa nimpishe mwenzangu Kamche Menza aweze kuendelea na baadhi ya jumbe ambazo mmeziandika kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Yani hizi jumbe zenu nazisoma tu kwa kuwa naambiwa nzisome, lakini mimi hazinridhishi. Yale ninayoyataka mimi haendi. Lakini kuna mmoja hapa, wacha nianze. Ken Peter Wabwile anasema sio lazima, lakini siwezi enda sherehe kwa kina bibi. Juu hata kutoa tu shati ukikula ni ngumu.
Kwani watu wa kila watu wa masharti?
Tena mimi namsaidia.
Hizi ndio aibu ndogo ndogo hizo. Watu wa shati, kwani ulikuwa wala mwili umpanuka shati ni mtandika kwa.
Kwani kwa chimba choo
Wajua ukiwa kwako utakula vile unavyotaka na starehe. Kwa kina mke lazima kuwe na nidhamu kubwa ya hali ya juu, na pia ukila utakuwa wala bila starehe unaangalia angalia, wameona nimemega tonge kubwa, wameona labda nyama ngumu, tena upate nyama ngumu.
Oh, kumbe aya. Najifunza mawili matatu hapa. Abdalla anatuambia pesa za mfuko waweza kuwa hauruhusu. Huyu mwingine anasema aweza mwenyewe anzoea kila yatoa shati, sasa kenda kwa kinao. Toa shati. Noah K Lelengeta anasema lazima, hii anamaanisha lazima tuende kwa mume, sio? You don't need any invitation to your home. Kwa kina wife labda muwe mumealikwa.
Yes, heshima kubwa hiyo.
Mike Chris, huyu Mike Chris nitakutafuta wewe. Umenipatia ujumbe mzuri sana. Anasema tuned from Kitale Massive, hakuna kuelewana hapo. Ama kila mtu aende kwao, let's meet in January.
So utavumilia mpaka Januari?
Mimi kwanza hata ndo ngoma nitakayo. Niache niende kwetu na mamangu mwanangu, ngifika najenga tu kwenye kochi pale.
Na ngoja umeona
Reji Mwenge anasema sio lazima, inalingana mahali mmeelewana. Juu pia mimi ningetaka isherehekewe kwetu, kila mtu ana kwao. Tusipoelewana kila mtu aende kwa wazazi wake, tupatane January. Tuko wengi. Mke wangu, mke ni wangu, wazazi ni wangu, maamuzi ni yangu. Thank you very much.
Huyo sasa ndio mume huyo.
huyo ndio mume, huyo ni mume
Sasa ukishasikia taasubi ya kiume ndo kina hawa. Nani huyu? Anaitwa Wangai Wanjiru. Hii ndo taasubi ya kiume yani.
kabisa, amesema vizuri.
Yaani maamuzi ya kwako, manake mimi zumbukuku.
Unajua kwa nini Kamche au wenye kusema Januari wanaona ni vizuri ama wameona ni sifa, lakini ina mashaka? Kwa sababu wewe unapokuwa na mume wako karibu, utamcontrol pia kutumia wallet yake, utamcontrol vile atatumia matumizi. Wewe umemwacha, umekwenda kwenyu, yeye amekwenda kwao. Mkirudi mkose school fees ya watoto,
Tunapanga kwanza ndo tuondoke.
mnapanga havipangiki mpaka saa hizi mtu hajaumwa na, ngoja nikwambie Zainab, kama hujaumwa na mbwa ama hujaumwa na nyoka, mimi ukiniambia naona ni kawaida.
Nampa zile ambazo ataenda nazo kwao, namwambia hizi ukizitumia zikiisha haya.
Lakini sasa kupanga vinafika vya kupanga na mkaziwekeza. Akaja akakwambia kwetu nyumbani kulikuwa na matatizo zaidi, kwa hivyo mimi nilitoa pesa nikaona nimalize hiyo shida.
Aya mama.
Utamfanyaje?
Takim Okelo anasema actually sahi niko kwa kina bibi waiting for the big day. It's not a must twende kwetu. Our marriage relationship is not a community project. We decide for ourselves.
Yeah. Si ndio hiyo, mkae chini mweleane.
Jeff Ochieng Wasuna, yani ni lazima sasa akienda kwao tuta celebrate na nani? Kwa hivyo anasema lazima waende kwa mume. Akienda kwao wata celebrate na nani?
Yes. Na nani hapo kazi?
Wangoi Salamba anasema hapana, hata wanaweza kwenda kwa mke wake washerekee huko ama wabaki walipo. Mimi siwezi kwenda kwake kila mwaka na yeye haendi kwetu kusherekea. Ndo haya nilikuwa nakwambia mama.
Ni kweli, ngoja nikwambie Kamche, au kuna ndoa za duniani na kuna ndoa za mbinguni, zile Mungu anataka.
Si kwamba lazima.
Sisi hatuwezi bishana mpaka na vitabu vya dini. Uwe ati wewe umeoleka tayari ukakubali ukachukua ring ukavaa na ukaolewa Kiislamu ukakubali, urudi wewe ndio uwe mtu wa kucontrol. Mume wako ni wazazi wako wa pili. Mzazi wa kwanza Mungu mwenye kukupa maelekezo. Mzazi wa pili wazazi wako wale wamekuzaa. Mzazi wako wa tatu ule hata ukiguswa na mtu aweza fanya vurugu hata akakosana na ndugu yake, mume wako. Kwa hivyo huwezi fuatilia ati kusema kwa kwenda kwa kina mume ni makosa. Ni nyinyi wawili mnakaa chini mnashauriana. Na ambapo mkiwa mnashauriana, ndoa nyingi huvuruga harusi kama sasa. Au wote watakwenda kupiga burudani Christmas, na unaiona vile ni refu hii ya mwaka huu. Wende wapige burudani, lakini si kwa kurudi nyumbani. Sikiza ndoa vile watu wataachana. Wataachana sana, kwa sababu Kamche lazima watu waangalie. Kama Rashid hapa amekuja na mwelekeo mzuri na mambo, wakasema kaeni chini watu, na mimi pia nikasema kukaa chini ni bora. Kila wakati mimi husema mnashauriana. Kamche hatuwezi kwenda kwenyu na 5,000 kwa mfuko ama 2,000 na nauli ni 10,000. Si heri tumtumie huyo mama hiyo 10 na tumuongezee hiyo 5, maisha endelee. Mamako atafurahi sana na ataona ni Christmas nzuri. Si lazima na nyinyi mubaki muangalie watoto na mambo mengine. Hii mambo ya sherehe kupiga burudani ni nyinyi wawili mtajipanga, ambapo vile mtaenda burudani ya sherehe. Na kama iwezekani wacha ikae. Juu si lazima.
Kuna mmoja hapa amesema Robert Eyapan Morata anasema si lazima kwa kina mume, kila mtu ana kwao.
Kila siku ni sikukuu.
Wengine huamua kupeleka familia zao mbali hata na makwao kama Mombasa, Masai Mara, hata nchi za nje.
Lakini Kamche, kuna nukta moja hapo umeizungumzia kwamba swala zima la ndoa ni mimi na wewe Kamche, si kwamba ati jamii nzima iweze kujua, kwa sababu wakati ambapo hata tukifanya hii harusi, hii jamii haikutoa hata ndururu ama shilingi yake katika ile harusi.
Hukufanyiwa mchango wa harusi yako?
Mwanzo hata walikuja
Mimi kwetu tukitoka kufanya harusi kuna community contribution.
Yeah, kuna
sawa, lakini
Unatoa shilingi 10 yako, 50 yako, 1,000 yako.
angalia, wale ni watu wako, wale jamaa zako, relatives wako. Nazungumzia jamii pana. Mwanzo wao ndo walikuja mpaka wageni wako wakakosa chakula, wao walikula sahani mbili mbili.
Chakula, yeah, is true. Yeah.
So mimi
Ndio nasema katembee wajue wasahani mbili na wakuchafua.
Na kuchafua.
Aha.
So mimi naunga mkono kwamba wakati mwingine pia huu ni mke wangu ninamuoa, hawa ni watoto wetu. Kuna wakati mwingine pia once in a blue moon, mchukue, nendeni mahali mkasherehekee, hiyo ni wakati wenu.
Blue Moon.
Lakini pia usisahau kwamba pia mna wazazi wako na wake, na si tu kwamba ati mimi niende kwao kila siku ama yeye aje kwetu kila siku.
Wazazi
Wakati mwingine tufanye surprise, wazazi wa Kamche, wazazi wangu,
waje
Wakutane
tukutane ndani ya boma
wakubwa
kwa hoteli fulani, mkahe.
lao ama tukutane boma lao, ndio unakuwa
yeah, kama kuna nafasi kwa nyumba
Mpango mzuri. Lakini Abdalla mambo hayo yasema pochi yangu haina pesa.
Kuna jambo nataka ni binti aliuliza swali nzuri sana wakati nyingine ya kwamba kama lazima twende nyumbani kwetu.
lazima, kwa sababu
Kuna kitu inaitwa kitovu. Mahali nilikozaliwa na mahali kitovu changu kilizikwa. Hata kama nilizaliwa mjini ama nchi nyingine, kitovu changu kikazikwa huko, lakini nina asili na kitovu cha mahali ambapo nilitoka.
ulitoka
Kuna baraka zingine unachochea. Sio ya kwamba Mungu atakupatia kila kitu. Ni wewe kuchochea hiyo baraka kwa Mwenyezi Mungu ili uipate.
uipate
Pale kwenda nyumbani ambapo ulikozaliwa, wakati ambapo umechukua mke wako na familia yako umefika nao nyumbani kwenu ulikozaliwa, hiyo unachochea baraka, ambapo ukifika hivi wanaona kwamba asante, tunashukuru Mungu, kumbe Mungu kutuletea mgeni wetu na familia, kumbe Mungu anafanya kazi.
kutuletea
Hiyo dua nakwambia kwamba inaenda moja kwa moja hadi kwa Mwenyezi Mungu. Na wewe ukifika unapata huyu bibi okay, huku ni bibi ani shosho ambaye namuona nimemnunulia sukari, huyu nimemnunulia nini, wanafurahia.
shosh
Na hiyo kufurahia nakwambia kwamba inachochea kitovu kuliko ulikozaliwa, ambapo Mungu anaona anamwaga baraka. Kwa hiyo kwenda kwenyu wakati ambapo unaenda kusherekea, unaenda kuchukua baraka vile vile, maanake Mungu baraka zake na kukubariki wewe, anakubariki kutokea kwa mtu fulani, kwa watu fulani. Si ati kwamba wewe ni Chamke, mimi nimekutembelea leo hivi hivi, la, atapitia kwa mkondo, atapitia mama, atapitia kwa yale dua wanakumwagia na kusema kwamba tu Mungu akubariki, nimetema mate. Hiyo pia tunaenda kuchukua baraka. Ni kitu ambacho imejificha.
Kweli kabisa mambo, lakini mimi nasema hivi, mimi kama Zainab nitakwenda kwa kina Fadhili, nimeolewa. Unajua kwanza pale huwa yes, Zainab Said sasa amekwenda kwa kina Fadhili, sijui ni wapi, lakini nitajua tu hivi karibuni.
Zainab Said. Yes. Yeah. Yes.
Nimeenda pale, kuna familia yao, kuna mama tuseme kwa mfano Fadhili na ndugu zake wawili watatu, pia nao wamekuja na wake zao pale nyumbani.
Naam.
Sasa mama ni mmoja ambaye tunataka attention yake, huyu mama mkwe. Mimi niko pale, wale wake wengine watatu wanne wako pale, huoni kama tutakuwa tunavutana? Yani sasa mimi niko mbioni kutaka attention ya huyu mama, yule mwenzangu pia yuko mbioni na watoto wake pia wako mbioni kutafuta ile attention ya yule mama.
Ndiye anafurahia hapo.
Anafurahia na hapo
Anafurahia sana, ameona watoto kwanza wajukuu wanacheza, wake vijana wangu ndio wamefika.
Alafu
Hata akitembea kwa barabara anasema kwamba mimi ndio Mungu alinibariki.
nina familia, yeah.
Nafurahia sana. Na hiyo ndio baraka pia unasikia.
kabisa,
Na sasa si hapo ndo ataanza kutufananisha, anasema huyu Zainab ni mvivu, anaamka sijui saa 3,
wacha mama mkwe aone,
Ndio, wacha
huyu mwingine anaamka
wacha mama mkwe
aone,
asubuhi
aone.
wacha aone.
mapema.
Aone nini?
Tafadhali mimi wacha mimi nipange tu siku yangu.
Niacheni niende kwetu, mamangu tayari wanijua kamsho kwa kuweka miguu mako chini. Sawa, niacheni niende kwetu, sitaki kwenda kuonyesha aibu za.
Inalingana ulipitia shule gani kabla uolewe. Shule ya mafundisho ya ndoa.
Kuna mambo mengine hayataki shule bana.
Ni akili, sio?
Kama umezaliwa mvivu, wewe ni mvivu
Na ndio hayo ndio twasema ya mke
Yataka
tu.
pia.
ndoa inataka shule binafsi. Hata hii ni darasa, hii tuko. Hii ni darasa. Kwa hiyo wale ambao hawakupata nyumbani kwao wanaipata hapa.
Basi kama mimi mume ataanza kusema ati hataki tuende kwetu, hata kila siku lazima tuende kwao, basi huko kwao pia tusiende. Yaani ikifika sikukuu tuenda zetu pande mwingine. Yaani kila mtu asiende kwao.
Twende Zanzibar, twende
Kila mtu asiende kwao.
Ndio pale tukasema kuwe na ile
Na mwezi na ngoja hiyo. Rashid amesema vizuri, pole kukata kauli, kusema mwende nje kutembea, sijakataa, lakini tuangalie pia hapa kuna malezi mengine, mtu anaenda pale kujilea, kuangalia mimi kwa hii famili nimebebwa kwa uzito gani, mimi kwa kina Fadhili naweza ongea kitu nikasikika,
Kuna shida.
Nikasikika.
mimi kwa kina Fadhili mamake ananieka wapi, amenichukulia wapi, hawa mashemeji zangu niko nao wananibeba vipi? Wanambeba mke ama tu wamenibeba kidanguro ama yani pale
Msichana tu.
Kama msaidizi wao.
ukienda una thamani. Ukitoka kwa ile boma Rashid, ukienda utajua mimi kwa kina Rashid nina namba. Sasa hata wewe utakuwa na roho na kule na kutengeza hiyo boma ya huyo mzazi na kujitengeza na kuangalia pia wale shemeji zao wanafanya. Na pia kama Kamche hao Chapchap na Zainab wakienda kule wawaona wao si wakupangwa, wao ndio wakupangana. Weza kwenda ukapata wale mabibi wengine tu wamekaa hawajijui, hawajitambui, na wana uwezo, wanauza kuku, wanauza maharage, lakini zile pesa hawana njia ya kuzitumia. Mnakaa pale chumbani mnasema tuanzisheni chama chetu sisi wake, mnaanzisha Kamche. Oh, tukienda kwa chama huyu hivyo tutanunua mbuzi hivyo, mumejenga familia. Na ambapo mamake Fadhili ama mamake nani Mwamkondo ama mamake Mambo akiona ili wazo ni nani alileta, ni Kamche. Umejijengea CV, umejengezea bonga point katika hiyo familia. Kwa hivyo ni kujijenga, kwenda kutembea mahali popote tunaweza. Simulianza mbeleni kabla mujawa munataka munakata.
Tukienda tembea huko nje kabla hatujaanza kwenda
Na pia Rashid usema hapa, mume ni wa kufanya familia yake ikawa bora, muhimu, yenye thamani. Ukitoka pale nje asifike nyumba ina mume. Tukiangalia ndio wengine wengi sisi wale hatuna pesa zile kubwa, ndio tunapenda hiyo, twende Zanzibar, twende wapi, unaporomosha nyumba yako. Siku mbili unasikia ile nyumba imefanyaje, imeharibika. Je, tukae tuseme Krismasi hii twalie hapa nyumbani, hawa mama tutawawekea kwa M-Pesa, imetufanyia mambo yetu mepesi. Hizi pesa zetu za kupanda ndege twende tuwekeze mume wangu, tufanye kitu kingine. Sikukuu ya siku moja inakuja na inakwenda. Kutoka tarehe 1 mpaka tufike Disemba ni masiku mangapi yale? Tutakuwa tukifanya nini? Kwa hivyo hii sherehe ni kukaa chini, we na mume wako mnapangilia.
Na mnakaa chini pia na wazazi, Mwamkonda za mwambia mamake hutatuona Christmas mbili hivi. Sisi mama, si kwa ubaya, twataka tutoke huku kwa kugongewa milango, tuweke jiwe letu mahali. Kamche na unaambia mama, nitakutumia kakitu safari hii hatutakuja. Nitolee salamu kwa ndugu zangu na hivi. Kwa nini? Mama, tuna kakitu, mzee amepata kakitu kidogo na mimi nikamshika mkono, tutataka tutengeze, ndio hata wewe ukija uwe na chumba chako. Ataridhia, ataridhika, na wewe pia utakuwa umepiga step ahead maisha yako. Sio maisha tu tutaweka kwa burudani. Tukiweka tu maisha kwa burudani, tukale nyama choma, tuweke mbuzi mzima, tuweke. Kesho kutwa mtoto anakwenda skuli, mwalimu anamrudisha nyumbani juu ya exercise book peke yake.
Pesa imekosekana.
Sasa mnaanza ugomvi wewe na mume wako pale. Kila kitu ni mipangilio.
Geoffrey Kamau anasema family affairs are complicated. Mwiruri Joy Z pia kwenyu anaweza kuja kama mtoto wa familia yenu. Si lazima, ni uamuzi wao. Huyu ni Godwin Mutai kutoka Kapsabet. Wazazi ni wetu sisi wote. Huyu ni Stanley Kimunge. Anasema wazazi ni wetu sisi wote. Wangoi, nilikuwa nimesoma ujumbe wake. Lilian Nyabonyi anasema most families think so but ni ukoloni mambo leo.
Ukoloni kiupande.
Anasema most families think kwamba ni lazima tuende kwa mume. Lakini anasema huo ni ukoloni mambo leo.
Kamche, tatizo liko hapa. Naona tuna dakika 6 na tuko watano, sijui tutazitumia vipi.
Tusome.
Tatizo liko hapa. Mimi ni mwanamume na siku zote mi husema kwamba si utumwa kwamba hata mimi nikubali nimemkosea mke wangu ama mke wangu ni utumwa kubali kwamba amenikosea. Kitu kimoja ambacho kinakosekana katika ndoa za siku hizi hususan kwa sisi vijana ni kwamba hatuna ushauriano na mawasiliano. Hivi ni vitu muhimu sana.
Ni kweli.
Alafu sisi wanaume tuna ile kwamba ndio huyu ni mtoto wa kike, sawa, umemlipia mahari, ni jukumu lako, umemtoa kwao, umemleta pale, lakini usimfanye kama yeye si lolote katika ile nyumba.
Ana right.
Mshirikishe katika kile kitu, kwa sababu leo hii mama, tutakubaliana, wewe umenizaa, lakini yule ni mke wangu, nalala naye, naoga naye, kwa hiyo yule ndio yuko karibu kwangu kuliko wewe, lakini bado ile cheo chako kama mama kitasalia pale pale. So mimi nasema waume jamani, hawa wanawake tuwa treat si tu kama mwanamke umuona kule, kaa naye chini, mshauri, mfanye nini. Si kwamba decision zote sawa, wewe ndio kichwa katika familia, lakini usifanye decisions mpaka uwe kama dikteta pale. Mshirikishe, mshauri, na mkifanya hivi mtaishi mpaka muje mzikane.
Ni kweli.
Failure to which daily itakuwa ndio yale mama twasema siku mbili tatu harusi ishavunjika.
Ishavunjika na
Miezi miwili tayari. Joseph Mark Oluoch anasema naweza enda lakini kulala kule ni no. Naweza enda asubuhi, jioni mimi huyo kwa gari narejea mjini. Heri kulala barabarani. Na mwaliko utoke kwa wazazi wake ni sawa, sio kwenda kujipendekeza kule. Mjadala mzuri.
Mama, lakini niulize hivi, huwa tukipanga hiyo kwenda, wale watoto huwa tunawafikiria, kwa sababu kwa mfano tumekaa hapa Nairobi ama pengine Mombasa. Mara nyingi kama tuko Nairobi ama tuko Mombasa, lugha ambayo tutakuwa tunazungumza pale ndani ni Kiswahili pengine na Kiingereza. Sasa hawa watoto wetu ambao tumewalelea mijini, tunawabeba tunawapeleka vijijini, huwa tunawazia kwamba wale watoto ile culture shock, unajua amefika kule amvaa viatu, wenzake wamekanyaga chini, aya atacheza na kina nani? Wale washazoea kusema lugha pale nyumbani, yeye mwenyewe hata haijui Kiswahili, amezoea yeye kwa siku pengine atakula mara 4 pale nyumbani ni chai mchana, jioni.
Mchana na
Aya, mimi pengine ninazoea nguo za watoto wangu nikizifua na nika kwenye kamba mpaka na pegs kule unazirusha kwenye miti tu. Yaani huoni kama huwa ile culture huwa inamsumbua mtu mpaka ukikaa pale zile siku mbili siku tatu, ukitoka ukirudi Nairobi umechoka zaidi.
Hapo
Kwanza kwa yule mtoto.
Ulipenda, wanasema ukipenda chondo penda na nini?
Endelea. Endelea.
unajua umeuliza swali ambavyo ungekuwa ya kwamba uko karibu na mama angekuchuna.
Ni kweli
Hapo sasa.
Unajua kwa nini? Wale ambao wanaishi huko ni binadamu na wanaishi. Kuna wengine hata niliona anaenda mashambani anabeba maji ya Nairobi ya kululua anaenda nayo kule.
Washazoea. Ya kunywa.
Wale wanakunywa maji ya duka.
wanakunywa wale na
Tumbo zao
Sio
mamako amekuzaa.
zishazoea. Tumbo zao zishazoea.
Wewe umezaliwa ukinywa yale maji. Zainabu, umekuja na mada nzuri sana ya kusema yani, watoto wakienda kule hawajui, Wale wanacheza kivingine hao.
Lakini mwanangu
Ndio manake unaambiwa nenda nao huko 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 kwa nyanyake, wazoeane na mtoto ni wa kushika vitu kwa uwepesi sana na anaiga haraka sana.
Wazoeane.
Ukipiga burudani yako ya wiki 2 pale, atatoka anajua kumsalimia shosho wake, na ndio pale unapata mtoto anajua lugha yake. Unapata watoto wengi wa Nairobi hawajui lugha zao, hawajui hata ukiwaambia zungumza kikwenyu hajui, hata shosho wako anaitwa nani jina la kinyumbani hajui. Ndio sasa unaambiwa mpeleke kule babake alitoka. Ndio kila siku unampatia, mkikaa chini na watoto wako mkipiga hadithi, njoo unamwambia si tulikwenda kwa kina dadi, uliona kule kuna pegs za kuanika nguo? Hakuna. Wanaanika nguo wapi? Mitini. Soma kwa bidii uwe namba 1, umlie shosh pegs. Yani unampatia courage, na kweli atakuwa na bidii, kwa sababu atasema kwa shoshi nilienda ngaona kwa tupwa tupwa nguo, wacha nisome na bidii nimlie pegs. Ni changamoto ya maisha, na lazima watoto wetu wajue kule wazazi wanatoka, ndipo unaona wanakuwa na maadili mema. Na lazima watoto waende pia kwa nyanyao mwingine wajue pia wanajua lugha zote. Lakini sasa nyinyi mwafundisha watoto vizungu tu, wakifika kule shosh, how are you? Ajui. Mwamkondo, mtoto amesema nini? Unaona, lazima watoto pia wajue lugha za kuongea, tusiache mila zetu. Japo watu wasema mila ni utumwa, mwingine na mwanapo kwa message
Muda wetu
Tukifata mila ni sawa.
Mimi nikapewa dakika 2 tu nasoma hizi jumbe zangu hapa manake zimenifurahisha.
umekwisha.
Shalom Mutuku anasema 25th
Soma zote, sio zako pekee.
25th kwenu, first kwetu. Sio hiyo safi kabisa, upendo ndio unoge.
Oh.
Anasema niko ndani kabisa nikiwa Mtwapa, twende nalo hadi tamati. Muiruri Joy pia naye anasema ya 25 kwetu na ya tarehe 1 kwenu. Naona wako kwangu kwa wote.
Okay. Aha.
Aya, Sosten Jones anasema mke furahia kwenda kwa kina mume, otherwise utashangaa mume ako na mke mwingine huko. Siku utakuja kujua utapatwa na pressure na sukari kupanda wewe.
Yes. Ehe.
Vilikuja binadamu.
Leleito Kimaru. Leleito Kimaru Sila anasema Kamche we acha hayo mambo. Mke huwa wafaa ufuate yule mume yale mume anakueleza. Krismasi nikiamua tupo hatutoki nyumbani kwetu. Sawa.
Sawa. Huyo pia anabonga pointi za maana. Zainab, ulikuwa unataka kusema jambo?
Muda haunasi.
Nilikuwa nasema pressure na ninio na sukari na nini vyote vilikuja binadamu.
Watu wawili ndio Boni aliwaona.
Pointi kumalizia, Kwani ilikuwa wanyama, kwani ilikuwa mpangi wa paka
Anasema watukutu wajeuri.
Haya, tulivumilia hapo hapo mtazamaji, ikiwa ni saa 3 bado dakika 2.
kubwa ng'ombe.
Pongezi kwa kikosi cha leo, mada imekuwa nzuri na ya kufurahisha sana, mumefanya siku yangu imekuwa nzuri. Jina langu naitwa Beno Cheng, napongeza sana kipindi. Asante Beno Cheng kwa jumbe hiyo.
Saluti.
Mtazamaji, hatuna la ziada. Kwa niaba ya Kasichana Kamchemenza upande ule, dadangu hapa Zainab Said, kakangu Abdalla Mambo na Bi Maliwaza, asanteni sana wapiga picha wetu wote hapa ndani ya studio, mwelekezi wetu mkuu kwenye kipindi cha leo Fadhil Athman. Hatuna la ziada msikilizaji, mtazamaji, tunawatakia sikukuu njema ya Krismasi na vile vile pia mwaka mpya ulio na heri njema. Msikose jamani na sisi kutualika misili matonge makubwa. Mtazamaji, twaenda zetu. Ken 1 GB na Mako kutoka Mombasa, mashav mashav, hatuvui mashat.